Mpenzi mtazamaji wa BAMUJOSI TV, karibu katika channel yetu ya BAMUJOSI TV, na leo tunaleta somo linalohusu jinsi ya kutibu ndui kwa vifaranga pamoja na kuku wakubwa. Mwaka mmoja uliopita tulitoa somo hilo la kutibu vifaranga pamoja na kuku wakubwa walioambukizwa ndui na vidonda kwa kuku. Katika somo hilo tumeonyesha dawa ambayo inaweza katibu vifaranga pamoja na kuku ambao wataathiriwa na ugonjwa huu wa ndui kabla ya kuchanjwa. Mara nyingi ugonjwa wa ndui unashambulia kuku wa rika zote, hasa vifaranga, hata kabla hawajafikia umri wa kuchanjwa chanjo hiyo ya ndui. Katika somo la leo tumekuletea maboresho ya dawa hiyo ambayo tulitoa katika channel hii ya BAMUJOSI TV, na dawa hiyo tumeiboresha kama ifuatavyo. Dawa unayoiona tumeongeza mchanganyiko ambao unasaidia kutibu vidonda vya nje, vidonda vya wazi, vidonda ambavyo vinatokea kwenye midomo, kwenye macho, kwenye koo na ndani ya tumbo la vifaranga. Lakini pia kuna mchanganyiko pia wa dawa nyingine kama unavyoiona, na dawa nyingine ambayo tumeibuni na kuiongeza katika mchanganyiko wa dawa hiyo ni dawa hii kama unavyoiona. Katika somo hili tumekuonyesha jinsi ya kuchanganya dawa hizi ili uweze kupata dawa moja ambayo inaweza katibu na kuokoa kuku walioathiriwa na ndui, hasa hasa vifaranga pamoja na kuku wakubwa. Lakini pia dawa hii unaweza ukaitumia kutibu vidonda endapo kuku amepata jeraha au ameumizwa na kupata kidonda, unaweza ukampaka dawa hii na akapona kabisa. Fuatilia somo la leo katika channel hii ya BAMUJOSI TV uweze kupata mbinu ambayo sisi tumeitumia kwa vifaranga ambao walishambuliwa na ndui.
Tatizo la ndui limekuwa ni ugonjwa ambao ni sugu kwa baadhi ya wakulima, hususan maeneo ambayo ugonjwa huu umekuwa sugu. Ugonjwa huu unaweza ukaambukizwa kutoka kwa kuku wakubwa, kuku wazazi kwenda kwa vifaranga, na hivyo vifaranga wakishambuliwa na ugonjwa huu inakuwa ni ngumu kuwatibu, kwa sababu ugonjwa huu unashambulia vifaranga wakiwa wadogo kabla ya kufikia umri wa kuchanjwa. Hivyo inakuwa ni kazi ngumu kwa sababu kinga inakuwa chini na vifaranga wanaambukizwa magonjwa mengine nyemelezi. Kwa mfano mafua makali yanakuwa ni yanawashambulia kwa kasi kubwa na wanaweza wakafariki na kuisha wote. Lakini pia magonjwa mengine kwa mfano mharo mweupe, magonjwa ya typhoid, magonjwa ya coccidiosis pamoja na magonjwa mengine yanaweza kuwanyemelea na kuwaharibu kabisa mfumo wa kinga ya mwili na kuwadhorotesha na kuwafanya wadumae na kufa. Hivyo katika somo la leo tumekuletea mbinu ambayo tumeiboresha kutoka kwenye dawa tuliyoitoa mwaka mmoja uliopita, dawa ya Euphorbia. Katika dawa hii tumefanya maboresho kwa kufanya utafiti kwa vifaranga ambao walivamiwa ugonjwa wa ndui, tukaitengenezea maboresho ile dawa na kuifanya iwe bora zaidi katika kutibu vidonda vya wazi na vidonda vya ndani. Katika dawa hiyo ya Euphorbia au wengine wanaita mtakalango, unaweza ukafata procedure zote tulizozitoa katika video hiyo ya zamani kwa namna ya kuitengeneza hiyo dawa kwa ajili ya kutibu ndui. Unatakiwa uchume majani ya kutosha ya huo mti, lakini pia baada ya kuyachuma yakaushe juani, kisha yatwange ama uyasage upate unga. Ukishapata unga wa dawa hiyo, unapaswa pia kutafuta mafuta ya ng'ombe, mafuta ya ng'ombe, au kama hauna mafuta ya ng'ombe yale mabichi, tafuta yale mafuta ya ng'ombe ya kiwandani. Baada ya kupata hayo mafuta, unaweza pia ukatumia mafuta ya kasuku. Ukikosa hayo mafuta, tafuta yale mafuta ya kasuku, yote yanafanya kazi moja. Ukishayapata hayo mafuta, chukua ule unga wa hiyo dawa ya Euphorbia, changanya kwenye hayo mafuta hadi changanyike vizuri, kisha safisha vidonda vya ndui kwa kuku au kifaranga wako na umpake hayo mafuta yenye mchanganyiko wa dawa. Hiyo ni dawa namba moja au alternative namba moja. Alternative namba mbili, unatakiwa kutafuta kuchukua hiyo dawa ulioisaga Ukaichemsha kwenye maji, ichemshe kwenye maji. Baada ya kuchemka wapatie kuku wanywe kwa ajili ya kutibu vidonda vya ndani vilivyopo kwenye koo na vilivyopo tumboni kwa vifaranga. Sasa ugonjwa huu unawaathiri sana vifaranga tofauti na kuku wakubwa. Lakini baada ya hapo kuna alternative namba 3. Kama hauna hii dawa ya Euphorbia, tumekuletea dawa nyingine ambayo tumeifanyia utafiti na hii imeleta matokeo ya kasi pia. Dawa hii yenyewe inauzwa katika maduka ya madawa ya binadamu, inaitwa PPF, wengine wanaita PNV. Chukua vidonge kadhaa kulingana na idadi ya kuku wako ulionao, visage hivyo vidonge vya PNV au PPF, kisha chukua hayo mafuta ya ng'ombe au mafuta ya kasuku, changanya hiyo dawa uliyoisaga ya PPF kwenye hayo mafuta, kisha safisha vidonda vya kuku vilivyosababishwa na ndui na umpake hiyo dawa. Kuna vidonda vingine vinaweza kutokea kwenye macho, vingine vinaweza kutokea kwenye mdomo, vingine vinatokea sehemu ya kichwa. Hakikisha unakwangua yale yote maganda ya juu kwenye hivyo vidonda na umpake hiyo dawa, naye atapona haraka sana.
Karibu katika channel yetu ya BAMUJOSI TV. BAMUJOSI TV ni channel inayotoa mafunzo ya ufugaji wa kisasa, lakini pia mafunzo ya kilimo biashara. Kila pointi tunayoitoa hapa katika channel yetu tumeifanyia utafiti, tumeifanyia majaribio katika mashamba yetu ya kuku, imeleta matokeo chanya, na ndiyo maana tunakuletea wewe. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, ni kuombe uweze kusubscribe, kushare na kucomment ili uweze kupata masomo mengi zaidi katika channel yetu hii. Kama una swali lolote kuhusiana na ufugaji wa kuku, naomba usisite kunitafuta kupitia namba ifuatayo. WhatsApp ni 0744 20 53 57.